Hi Sasin, I'm Vanilla. Before tuendelee, tafadhali tunawaomba kama una watchingi video zangu na hujaweza kusubscribe, kushare na kucomment, tafadhali tunawaomba tu, tafadhali nawaomba tu subscribe, subscribe tuweze kufikisha 2000 2K, tafadhali ninawaomba. So leo nimekuja kuongelelea about, yani, na si kwa umbaya, leo nataka tuongelele pastors because niko na cases mingi sana, cases mingi, yani nimepata cases mingi sana kwa pastors. So leo nataka tuongelele pastors, ha? Na ni kitu imefanyika. Na kama we ni pastor, tafadhali usinirushe mawe, mi ni kuongea naongea juu wamama wamefinyika sana na mapastors wenye wameoleka na mapastors. I'm the one who, mimi hata mimi mwenyewe nimeoleka na pastor, but nataka kuongea hii kitu sababu nimeletewa cases mingi. So leo nataka tuongelee about pastors, ha? Kama vile nimesema hapo awali. Aya, sasa leo kuna kesi yenye nimeletewa na bibi ya pastor. Akaniambia, just imagine Vanilla, my husband ananiambianga naenda prayer center. And if you know, mtu akikwambia naenda prayer center, you're going to arrange them kumuarrange. Kama we ni bibi, lazima uarrange bwana yako ndiye akaweze kuenda hiyo maombi. And just imagine mtu akienda ati anakuambia anaenda maombi, lakini si maombi anakuanga anaenda. Anakuambia tunaenda for 7 days, eh? Na these 7 days unajua uwezi kama okay, kama wenye wanajua if you are in a prayer center ufai kupigia mtu simu, maybe yeye mwenyewe akupigie. You see? Sasa huyu mwanaume amekuwa, huyu pastor amekuwa akiambia bibi yake, nataka kuenda prayer center for 7 days ama for 40 days. If you know, if you are Christian, huwezi ambia mzee ati don't go. Anakuambia sijui wasirika wangu wako na shida, I want to go the prayer center kwenda kuomba. And it is very something is very good. And if you know, unampangia manguo kama we ni mwanamke, unajua vile zile nguo umepakia bwana yako akienda maombi. So huyu bibi akaniambia mimi my husband amekuwa na hiyo katapia. Every time I want to go to prayer center. Just imagine, yani ile prayer center anaendanga si prayer center ya maombi ati ya kufunga kukula. Anakwanga anaenda prayer center ni kama kutorokea mboma yake, anaenda kwa bibi mwingine ama kwa mwanamke mwingine, huko ndiye anaenda kufanya maombi. Anaenda nakaa for 7 days, bibi yake yani huku yeye ana struggle akijua bwanake ako prayer center. Kumbe mwanaume ameenda kujivinjari. Eh? Ameenda kujivinjari na kondoo. So ile kitu anjui ni anaenda na msirika ama ni msichana wa huku nje, she don't know. Kabisa kabisa. Akaniambia Vanilla, please ongelea hii kitu. Na mimi ni nani? Eh? Mimi ni nani? Natakanga hapo pali, by the way, hiyo mahali, yani ukisikia mtu anaacha bibi yake, anaacha mboma yake, anatoka nje. Hapo ndio natakanga mimi na mimi ni nani? Leo nataka kuanika mapastors. If you know you are a pastor and you are this category, please stop it. Wacheni kuwaibisha neno la Mungu. Kuna mwingine aliniambia, enyewe hata mimi najuanga hiyo kitu. Kuokoka tutaokoka, kuokoka tumeokoka, lakini tumeokoka kwa mdomo. Lakini matendo haijaokoka. And you know you are a pastor, please okoka. Okoka mpaka hiyo mshudhe yako. Eh? Kama uko na bibi, hiyo mshudhe ni ya bibi yako. Hiyo mshudhe si ya kwenda ukiingia ingia kila mahali. Unaacha bibi yako yeye akidhani uko prayer center, lakini wewe unaenda kutombana huko nje for 7 days, eh? Alafu tena ukirudi unarudi kama you are very holy.
Sasa hiyo ukijua ile tabia umeacha umetoka kufanya. Umeacha na bibi yako kwa njia ya mwili. Lakini unaenda kuenjoy na mwanamke mwingine. And you know you are there, hata wewe ni mwanamke uko hapa unanisikiza. Unajua kabisa kabisa uko na bwana wa wenyewe na uko na pastor hapo na pastor yako huyo amekuja ati anadanganya bibi yako ako prayer center and you are very comfortable. Wakati unalala na yeye, wakati yani unamtolea mpaka hiyo panti yako, wakati anapoingia unafurahia. Let me tell you, ya dunia ni hapa duniani. Ya dunia ni hapa duniani. Na kama wewe ni mwanamke tena bado unaumizanga mwanamke mwenzako, ya dunia ni hapa duniani. Hata mbeta tu ungetulia tu kama wewe ni mwanamke, tafuta bwana wako, tafuta mzee wako, acha wachana na wa wenyewe. Wanawake tuache kuharibu mboma za watu. Wakati mwanamke ameachwa analia, huyo mwanamke analia, eh? Bibi ya pasta analia, anakuja analilia machozi mpaka hata wewe mwenyewe una feel hiyo kitu. Let me tell you, ya dunia ni hapa duniani. Ana kama we ni pastor, na ndio nataka kuambia guys, be careful kwa ile kanisa mnaenda. Mtu asikuwa na kona hii tabia huyu pastor ako nayo, alafu anakuja kukuwekelea mkono. Ndio akikuwekelea mkono, ile kitu amekugawia kwa mwili yako ama kwa maisha yako ni ile umalaya iko ndani yake. Hakuna kitu ingine. Mbeta sasa, kama ni kuokoka, okoka. Kama ni kuanguka, anguka. Usikue moto ama ukue kama ni kukua moto, kuwa moto. Kama ni kukua baridi, kuwa baridi completely. I hope mumeelewa message yangu imefika. Hii nataka hii video, mushare hii video. Hata mkitaka, kama mta request, mkitaka niwaonyeshe, niwaambie huyo mtu ni nani na picha yake, kila kitu. I going to send for you. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla.